We Simba Yanga.
Ah, mimi Dar es Salaam Yanga Africa. Ila ndugu yangu Simba hapa.
Hii nzuri, hii nzuri, hii nzuri, hii nzuri.
Huyu ndugu yangu Simba.
Wewe Yanga kindakindaki.
Yaani balaa, yaani baba, mama, yaani katika sisi tumezaliwa sita. Baba yangu na mama yangu tunasema 7 8, si ndio? Tuko 8.
Kwa familia mzee Pazi
Ehe, tuko 8. Yaani alotoka ni huyu mdogo wangu mimi nilomwachia ziwa.
ndo kachukua Simba.
Ndio Simba lialia kabisa.
Uko nayo
Huyu
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi around?
hayupo.
Hapa yupo. Sasa achana ngumi, tuje kwenye eneo lako la Yanga. Mnaongoza ligi mpaka sasa hivi, duru la kwanza limekamilika. Yanga iko pale na kwa upepo upepo. Ukilitazama Yanga lako hivi msimu huu unaona nini? Ubingwa au ndo tusubiri kwanza hadi mwisho kwanza?
Ah, unajua tukiongelea kwenye ushabiki ni ubingwa tunachukua. Lakini tukienda kwenye mpira kwa sababu hata mimi nimecheza mpira.
Kabisa.
Unajua mimi nimecheza JKT JKT Ruvu.
Mwanangu, kumbe mambo mengi hapo eh.
Mimi nimecheza fullback namba 3, yani ukiweka fullback namba 3 inakanyaga vizuri.
Ah, sio kweli.
Hadi ni moja.
Bwana ugoko huu kweli?
Mimi nacheza.
Mambo yamo.
Nimecheza JKT Ruvu.
Ila sasa hivi hakuna kitu.
Sasa hivi hamna kitu. Sasa hivi nazama. Kwa hiyo unakuta tukienda kwenye mpira za kindakindaki ambapo tunafuatilia michezo kwamba mpaka tunafikia hatua ya mwisho. Ila Usimba na Uyanga haraka haraka ukiniuliza, hata huyu ukimuuliza atakwambia mimi Simba ninachukua ubingwa, wakati kipindi hiko tushamuongoza kwa pointi 4. Lakini sasa hivi ukimwambia, ukimuuliza vipi ubingwa unakuja, anakwambia tunachukua kwa sababu mwisho wa siku kwamba angalia ligi iliyoisha mwaka jana. Bado mechi ngapi? Bado watu walikuwa wanasikilizia kwenye TV. Bado mechi 2.
Lakini watu wanasikilizia bwana.
Bado wanasikilizia. Kwa hiyo hapa sisi tumeongoza pointi 4, sio kwamba ndo tunachukua. Ila kwa ushabiki tunachukua. Lakini tukienda kwenye football kindakindaki bado tunaendelea, tunatakiwa tupambane.
Kauli yake ya kwanza umeelewa? Sio kama tunachukua. Kauli yake ya kwanza umesikia? Sio kwamba tunachukua.
Ila tupambane.
Ila tunapambana kiushabiki, ina maana washajijua msimu huu hawawezi kuchukua.
Umeona?
Ndio yale ushabiki.
Ushabiki. Hata ushabiki hapa tabishana.
Wewe umeweka bodi kwamba hadi mwisho mwisho tuangalie.
Umeshaelewa? Mimi nimeweka nani? Lakini kwa sababu hawawezi kutusumbua, kwa sababu pointi 3 tunachukua kwao.
Ah, zinakuwa 7.
Hizi 7 tunachukua kwao, 3 zetu wanazo wao. Hata pale ngoja nikwambie kitu.
Niambie.
Pale 4 unamtia Bangala pale. Sawa? Alafu juu pale namba 6 pale unamtia nani? Dokta.
Alidi.
8 unamtia Faisal.
Bwana wewe.
10 unamtia Aziz Ki. 11 unamtia nani? Tuzie Kisinda sema anatakiwa akasubiri bana bado.
Ah, tuisila
Mimi bwana sijamkubali mwanangu.
Tuisila mkojo yuko Yanga rafiki kutoka Berkane.
Kubali hamna anazingua.
Kutoka Morocco unajua. Aliondoka Star amerudi Star.
Ile bwana hapana, ile bwana hapana.
Hajaiva.
Mimi sijui labda unajua mapenzi ya mtu.
Bado Cherema.
Lakini pale mimi naona Kisinda pale anatakiwa tusubiri. Yaani tuko na mechi kweli ile. Sisi tusubiri. Pale winga unamtia
Maana una Morrison, una Morocco, una Faridi si nani.
Chizi Morrison. Pale winga unamtia kule Morrison, winga na mbona hapo wengi kina Nkane wale unawaweka. Mimi tuzie Kisinde bwana hapana. Bado sijamuelewa. Alafu ule mzee kwenye wanywele namna gani ule? Unamweka unamsimamisha pale. Hawatoki. Yaani hawatoki. Hawatoki. Mimi nakwambia mabebe hamtoki.
Ah, soko. Ah, soko. Bwana nikwambie kitu kwa timu yake.
Kataja mpaka kosi lake mwamba hapa.
Kwa timu yake huyu timu yake mbovu. Sio siri.
Bwana Yanga mechi 49 haijafungwa mzee kwenye nchi.
Sasa hivi ana mechi ngapi?
49.
Wameanza moja.
Sasa hivi ana mechi ngapi?
Wameanza moja bila kufungwa.
Huwezi ukafika 49 ukaanza moja. Lazima utafikia 50. Sasa uliza 50 imekuwaje?
Imekwama pale, imekwama sehemu.
Kwa nini ikwame sasa?
Wewe umefika mechi ngapi?
Wewe una ngapi?
Kwa nini ikwame?
Wewe una ngapi?
Ah, mimi kwa sababu unbeaten sijataka kama yeye, sijatamba.
Unbeaten ni ngapi tushangilie?
Kwa sababu sina.
Hujataka hujaipata.
Mimi sina.
Una kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri.
Mimi sina kwamba sijafikia, yani sina.
Kwa mkosi, kwa bahati.
Yani hiyo inatokea kwa sababu kama kutokea hamna, inatokea unapokuwa na yani kuna ngombe kitu.
Inatokea au timu nzuri. Kwa Yanga kaamua tu, yani Yanga kakaa akasema bwana nataka nipate unbeaten.
Subiri, nikwambie kitu. Hizi Simba na Yanga kuna upepo unajua. Kuna muda fulani kuna upepo unaweza ukaangukia Simba, afu kuna upepo unaweza ukaangukia Yanga.
Kwa chifu, yani Yanga kwa na Mayele, Bangala, Diarra ni upepo. Si timu limekamilika hilo.
Hawasumbui hao.
Sikiliza.
Mchezaji bora anatoka kwao.
Hawasumbui Mayele.
Golikipa bora anatoka kwao. Mchezaji bora mwezi huu ametoka kwao. Wa mwezi uliopita ametoka kwao.
Wa mwezi kachukua Mbosso.
Ah, subiri kwa nikwambie, mchezaji ukisema kipa bora au mchezaji bora, wao wamefanya mara moja, sisi tumefanya mara nne mfululizo.
Ina maana sasa naona unaeneza 4 mfululizo, si ndio wameanza moja?
Ndio tunakwenda sasa, subiri.
Kwa hiyo ndio kwanza wanaanza.
Kwa hiyo nyinyi tayari na moja ubingwa mmoja.
Kwa maana ile miaka 40 na ngapi mnashangilia ile ilikuwa nini nini?
Mechi ya 49 ile.
Hebu ngoja.
Kwa hiyo pale ndo mlishia hapo.
Kwani ligi kugombania ligi sijui ligi. Yaani kwamba unataka ushinde nini? Sitaji uchukue kombe.
Yaani point ni kuchukua kombe.
Aya, toka ligi Tanzania bara ianze, Simba kachukua mara ngapi?
Mara 22.
Yanga.
Mara 28.
Ubwiga Umara.
Kaka anaondoka Dula anasema kwamba hakuna udugu, kwamba shughuli imeisha. Wewe unaridhia?
Subiri kwanza. Hiyo ipo. Hiyo hizo subiri kwanza, subiri kwanza usiende na historia.
Wao ndio wamechukua mara nyingi kihistoria, ni wao. Tuseme na historia.
Hayo ya kale.
Lakini wewe una miaka mingapi?
Hayo ya kale.
Historia je, miaka yako tukizungumza.
Hayo ya kale.
Ulikuwa una ndevu, leo una ndevu, historia hiyo.
Ndio nasema hayo ya kale sasa.
Ya sasa wanaongoza ligi kwa pointi 4.
Ya sasa anaongoza ligi lakini bado ligi haijaisha.
Kwa pointi 4 kale pia hayo.
Sikilize ndugu yangu.
Ndio kwanza mzunguko wa kwanza umeisha.
Huyu mimi ndugu yangu.
Wanaongoza, washachukua ubingwa wa mzunguko wa kwanza na maana.
Huu mzunguko wa kwanza, na ingekuwa hivyo labda kipindi cha corona, lakini huu mzunguko wa kwanza ndio kwanza mambo mabichi.
Kaka wana Mayele, kaka wana Mayele.
Mzunguko na Phil Cape, yani na Phil General na Clatous Chota the Magician Chama, na Sako.
Kaka wana Faisali. Kaka wana Aziz Ki. Kaka wana Bangala.
Wewe haiwezi kumfikia hata kidogo kwa mtu Kanuti.
Kaka wana kazi Jobu.
Hamna kitu, kuna Okla.
Kaka wana Jigijiara wa jamaa.
Ay, kuna fantastic.
Manula.
Kwanza huko kote kwa Diarra achana, nina fantastic. Na John Rafael Boko na Ea Manula.
Boko.
Saboko kwa kiboko. Sasa boko maana yake nini?
Bro, nisikie nikwambie.
Kaka sisi mna
Nisikie nikwambie. Mimi nakutajia.
Bwana Morrison sijasahau.
Subiri, nakutajia kwanza, subiri nakutajia. Nakutajia mimi timu yangu Simba Sports.
Nakusikiliza chifu. Sawa.
Namba 1 kabisa na Ea Manula. 2 na Show Me the Way Kapombe. 3 na Tshabalala. 4 Onyango.
Hebu ngoja.
5 na Inonga Baka. 6 na Kanuti.
Saba.
Malizia basi hata Sako, usiogope.
Sikiliza basi. Ngoja, mimi napenda nani? Unajua siku zote iko hivi.
Hivyo timu nimesema tumekatisha.
Shomari Kapombe mchezaji mzuri. Alikuwa mzuri. Tshabalala alikuwa mzuri. Lakini sasa hivi gari la mkaa. Kila muda kituo. Washazeeka. Walidumu kweli miaka 4, msimu miaka 4, walipambana kweli. Lakini kwa sasa hivi gari za mkaa.
Wamechoka. Nataka nitengeneze 11 ukichanganya Simba na Yanga. Nione wapi watazidi. Kwa fair basi kidogo.
Wachezaji 11, yani kwamba nikichanganya Simba watu 11 wacheze kwa
Yaani chukua Simba na Yanga afu nitolee 11. Yaani Simba na Yanga tengeneza kikosi kimoja. Kuwa fair, nataka pawe fair kidogo.
Niko fair.
Jiandae naye kutengeneza 11 sasa. Na wewe pia jitahidi kuwa fair kidogo. Ili mwache Dula ameitwa akapate lunch. Twende namba 1 golini.
Namba 1 golini mimi naweka Didi Diarra.
Namba 2.
Namba 2 namtia Shomari Kapombe.
Nambari 3.
Namba 3 namtia huyu wa Yanga nani Roma nani?
Lomalisa.
Lomalisa. Sasa kumbe utamtaja nani ndugu yangu?
Nambari 4, mpokele mwenzio nambari 4.
Namba 4 Mwamnyeto babu.
Nambari 5.
Apasue Bangala.
Nambari 6.
Dokta.
Nambari 7.
Namba 7 Morrison.
Nambari 8.
Namba 8 namtia Faisali.
Nambari 9.
Namba 9 namtia Mayele.
10.
10 namtia Kia Azizi.
11.
Namtia Chama.
Bwana, watu wa Simba wameingia watatu tu.
Haya, wewe utaweka wangapi?
Watatu. Watatu. Be honest, ametaja watu wake 11. Nataka unipe 11 wako ukipewa nafasi ya kuchanganya Simba na Yanga. Mimi niondoke niwahi ugali. Golini
Golini kabisa nitamweka ya Manula namba 1.
namba 2,
Namba 2 nitarudi kule kwa Kapombe.
nambari 3,
Nitamweka Mohamed Hussein.
nambari 4,
Namba 4 nitamweka Onyango.
nambari 5,
Nitamweka Inonga Baka.
nambari 6,
Namba 6 nitamweka Kanuti.
nambari 7,
Namba 7 nitaenda kumweka Sako.
nambari 8,
Namba 8 nitaenda kumweka Faisal Salum Abdallah Toto.
nambari 9,
Namba 9 nitamsimamisha Mayele
nambari 10,
Clatous Chota Chama.
11.
11 nitaenda kumweka Okra.
Bwana Dula ukaingiza wawili tu wa Yanga.
Mmoja, kaka mmoja tu.
Kaika Faisali,
Basi.
Faisal na Mayele.
Faisal na Mayele ndo kawataja. Wewe umeweka watatu. Kwa hiyo ina maana kumbe Simba na wachezaji best zaidi ambao wanaingia kwenye mchanganyiko wa Simba na Yanga. Si ndio maana yako?
Yani wao.
Umeafiki matokeo, umeafiki kikosi hichi? Au kuna sehemu unahisi kidogo kanyunyiza.
Mawazo yake kaliyaweka, lakini kwamba huwezi kumweka Lomalisa hata wewe sasa hivi.
Mimi tena. Mimi tena.
Hata wewe ngoja, hata wewe nikupa sabu, ngoja. Hata wewe nikikupa sabu sasa hivi nikikupa bwana pap.
Mkono wako unaweza kadumiza, mkono wako unaweza kadumiza. Wewe mbabe bwana.
Hii hapa. Lomalisa na Tshabalala. Unajua Tshabalala ni Mtanzania mwenzetu. Duka lake liko hapo tukati hapo. Mwanetu anapita sana hapa, tunapiga naye story unajua. Unajua fungua kwa bahati mbaya mimi marafiki zangu wote watu wa Simba.
Bahati nzuri. Kwa hiyo wewe Tshabalala mwanao pia.
Yaani wote yani washabiki wa Yanga, wachezaji wa Yanga.
Lakini kwenye kikosi chako hayumo.
Mimi sina rafiki wachezaji wa Yanga.
Sure.
Kwa sababu labda wengi wageni au wengi kwa sababu ni Wakongo Kongo, labda wewe kidogo mkutane kwenye mitikasi yetu.
Alafu sina ukaribu nao. Lakini watu wengi nilikuwa nao karibu nao wengi wa Simba.
Hasa wana bendi.
Lakini unachoamini Tshabalala saizi?
Lakini Tshabalala na Lomalisa kiukweli ndugu yangu, hebu tuache utani.
Nong'oneza nikusikie.
Tshabalala kaisha.
Tshabalala kaisha kaka.
Hapana.
Hutaki.
Hapana.
Hutaki bwana. Bwana wamba kabisa umekataa kwamba Tshabalala na Lomalisa nani anaanza kwenye kikosi hicho? Mimi ndio nikupe nafasi. Nenda kwenye comment pale chini niambie unafikiri Lomalisa na Tshabalala yupi anaanza? Dula anaamini Lomalisa yupo kwenye ubora wake, ila Tshabalala trip shamba trip garage. Huyu ni Dula Ntabe DULLA MBABE, na hapa ni makumbusho, na hapa mtagani Swazi International.
Swazi International. Yeah.
DULLA MBABE amesema tarehe 7 kuna mtu
Dingoka ingo, sema sema tarehe 7 dingoka ingo disigale ingo. Yadile nguku wa mbwiga kaja nguku wake.
Kiswahili.
Aliyekula cha rafiki kala chake.
Oh. Yani hapa story kula kwenu. Mimi ni Sike Fred na hii ni Lokoma Media, Lokoma TV. Niko na wanangu hapa. Uzalendo mtupu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki ngumi. Asante.
Mungu bariki.